Ni mechi ambayo mimi binafsi sijui, lakini nawapa sana na imani sana kwamba Mashujaa wanaweza wakafanya vizuri. Wakafanya vizuri na ni kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa na performance bora. Umetoka kuzungumza vizuri kabisa hapo. Na unajua sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara timu ambazo hazijaruhusu wavu wao kuguswa ipo JKT ambayo haijafungwa goli hata moja kwenye mechi mbili ambazo wamecheza. Alafu kuna Tanzania Prison haijaruhusu goli lolote.
Mhm. Mhm.
Alafu timu nyingine ambayo haijaruhusu goli ipo Azam, kwenye mechi tatu wamefunga magoli 4, wao hawajafungwa goli lolote.
Mm.
Lakini timu nyingine ambayo haijaruhusu goli ni Mashujaa pamoja labda na Young Africans. Kwa hiyo kuna takriban timu kama 6-5 kwenye timu 16. And then wao wamecheza mechi tatu na hakuna goli lolote ambao wameruhusu. Kwa hiyo huwezi hiyo sababu kuichukulia kirahisi. Na Mashujaa ambaye kwenye hizo mechi tatu humu alicheza na Coast akashinda ushindi wa goli 1-0 ugenini mechi ya tarehe 12 mwezi wa 9.
Mm. Yeah.
Lakini huyo huyo Mashujaa alitoa sare na Tanzania Prison akiwa nyumbani kwenye mechi ya tarehe 22 mwezi wa 8. Lakini mechi yao ya kwanza nakumbuka walicheza na Dodoma Jiji mechi ya tarehe 16 mwezi wa 8 wakashinda. Kwa hiyo Mashujaa amemfunga Dodoma Jiji, amemfunga Coast. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo naamini ukiangalia kwenye performance ya mechi tatu kati ya Mashujaa na Pamba, bila uoga unaweza ukasema shilingi yako unaweza ukaiweka kwa Mashujaa, labda anaweza kushinda hiyo mechi. Kwa sababu Pamba ukiangalia kwenye mechi 4 ambazo wamecheza mpaka sasa hivi kwenye nafasi ya 11 ambayo wapo, wameweza kuvuna alama 3. Wameweza kuvuna alama 3 wakiwa hawajafunga goli lolote. Hawajafunga goli, yani hawajafunga goli lolote, wamefungwa goli 1. Na mechi ya mwisho Pamba walipoteza dhidi ya Singida wakifungwa goli 1-0. And then mechi tatu za mwanzo walitoa sare na Tanzania Prison, wakatoa sare na Dodoma Jiji, wakatoa sare na Azam. Na labda ile performance inaweza kusema walionyesha dhidi ya Azam ndo waichukua ipeleke kwenye mechi yao ambayo watacheza na Mashujaa. Sasa sifikiri, kwa sababu mara nyingi unajua hizi timu ndogo zinapocheza na timu kubwa zinatumia nguvu kubwa.
Mhm. Kweli.
Zinapocheza na timu ambazo ni average ziko sawa na wao, wanakuwa ni kama wana relax.
Mm.
Ile mentality au tunasema kucheza katika ule mtazamo wa never die attitude. Yaani kucheza kwenye mtazamo kwamba mimi nacheza mpaka niifie hii timu, inakuwa ni kwenye hizo mechi chache na mechi ambazo ni kubwa. Kwa hiyo sijui wewe unafikiri nini, lakini mimi
Mm.
na kwa performance ya Mashujaa naweza kudeclare interest kwamba nawapa nafasi dhidi ya Pamba.
Omar Kombo kwa upande wake anawapa nafasi Mashujaa kuondoka na alama zote tatu mbele ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza kesho kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2024-2025. Wakati tunazungumza michezo, ni kukumbushe pia kwamba leo michuano ya Championship ilianza kutimua vumbi rasmi na palikuwa na michezo miwili ambapo Mbeya City wao walishuka dimbani dhidi ya Bigman FC, awali ikifahamika kama Mwadui FC, na dakika 90 ni sare ya kufungana magoli 2-2, wakati Mtibwa Sugar dhidi ya Green Warriors, Mtibwa akitakata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Green Warriors. Kwa hiyo Mtibwa ndiye ambaye yupo kileleni, ambaye ameshuka dimbani mara moja akiwa na alama 3. Bigman nafasi ya pili, mechi moja alama 1. Mbeya City mchezo mmoja alama 1, wakati Green Warriors ndiye ambaye yuko nafasi ya mwisho, nafasi ya 16, akiwa ameshuka dimbani hii leo akiwa hana alama yoyote. Mtibwa ameanza akiwa wa moto na baada tu ya kushuka daraja msimu uliopita 2023-2024, mara kadhaa tulikuwa tukizungumza na Tobias Kifaru anakuambia malengo yetu ni kufanya vyema kwenye msimu wa Championship. Lengo kuu ni kushiriki msimu huu tu wa 24-25, then msimu unaofuata warejee Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiki ambacho amekianzisha hii leo dhidi ya Green Warriors, huenda kikaendelea ama ni mapema sana kuwazungumzia Mtibwa?